Moja kati ya viongozi wa Simba Sports Club mwenye uwezo mkubwa wa kuzungumzia mpira, basi tunamzungumzia huyu kiongozi ambaye of course so far so good anaelezea juu ya changamoto ambazo zili happen msimu uliopita 2023 2024, akieleza kwamba katika msimu huu kulikuwa na mengi magumu, mengi mazito ambayo hayaelezeki, lakini kubwa zaidi ni kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara na wao kushiriki nafasi ya tatu na kwenda katika michuano ya shirikisho barani Afrika ni failure na ni downfall kubwa katika mchezo wa mpira wa miguu hususan kwa klabu ya Simba ambayo imejiwekea mazingira mazuri na of course ufalme wake, na pia anaeleza juu ya namna ambavyo fan base ndani ya kikosi cha Simba ilivyo this time around. Anaeleza of course kuna mapungufu makubwa ya mashabiki kwa support Simba Sports Club. Idadi kubwa ya mashabiki wamekuwa hawajitokezi viwanjani kuipa support Simba kutokana pia na kila ambacho tunakifahamu ya kwamba performance ya klabu hiyo imeshuka na imeshuka kutokana pia na sababu nyingi ambazo kimsingi amezielezea kwa uchache. Ameelezea pia kwa idara ya scouting kwa namna ambavyo scouting ya Simba imefeli kwa kiasi kikubwa na walitumia mascout takriban 58 katika kufanya usajili, lakini speaking about as I speak to you now, maka scouts hao wote 58 hawakufanya vizuri katika kuifanya Simba iwe timu tishio. Lakini pia amezungumzia katika swala la leadership kwa maana ya administration, uongozi na utawala, pia eneo hilo lilifeli kwa namna moja ama nyingine kutokana na sitomfahamu ambazo zilikuwa zina exist, na so far so good imekuwa ni mambo ambayo hayakuwa katika kwa namna moja ama sio ya kuzungumziwa mbele ya umma, lakini wamejifunza vya kutosha sana ya kwamba katika mazingira yoyote ya kiutawala migogoro ni vitu ambavyo inatakiwa viwe mbali zaidi katika masuala ya kiutawala, na hicho ndicho ambacho pengine amekizungumzia kiongozi huyu wa Simba. Lakini pia anaendelea kuzungumzia namna ambavyo wanajiandaa vyema kuelekea msimu ujao wa mashindano 2024 2025.